Mtangazaji maarufu nchini Khadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo Oktoba 4, 2024 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa naomba nikukumbushe kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele baada ya kubonyeza subscribe. Kupitia taarifa ambayo imetolewa na mtu wake wa karibu ambaye pia ni mtangazaji mwenzie Maulidi Kitenge, ametujuza kupitia mtandao wa X lakini pia kupitia mtandao wa Instagram kuwa Dida amefariki jioni hii baada ya kuugua ghafla na kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Ameandika ujumbe ambao unasomeka: Dida Shaibu wa Wasafi FM amefariki dunia. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo ujumbe huo wa Maulidi Kitenge unasomeka. Sasa bado chanzo cha kifo chake hakijajulikana ama ugonjwa gani umempelekea kulazwa na kusababisha kifo chake, ila ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari nchini, lakini pia kwa wanafamilia nzima, media zote kiujumla. Dida alipata umaarufu mkubwa akiwa Times FM kupitia kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani na baadaye akahamia Wasafi FM ambayo mpaka anafariki ndipo alipokuwa akiifanyia kazi. Sasa kaa karibu na channel hii kwa taarifa zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari mbalimbali.